90 kwa kikamilifu. Mambo vipi?
Safi kwema.
Wewe ni timu gani?
Mimi mwananchi.
Na mpira wa Simba unakuvutia ni kuja kuangalia.
Leo ni fainali kama unavyojua, lazima uje uangalie, tumwangalie mai wetu anachezaje leo.
Moja moja ambayo ni matokeo ya dakika 90 zote. Matokeo haya umeyachukuliaje?
Kwanza nimpongeze Simba, ameonyesha mchezo mzuri, ni fainali, amecheza kiufundi, japo ndio hivyo makosa katika mpira huwa yanatokea, lakini kufungwa kwa goli moja au kutoka sare 1-1 hiyo ya leo ni kwa sababu mechi ni kwamba alikuwa ni fainali na itakuwa apatikane nani bingwa.
Lakini watu wanasema kwamba tayari refa alikuwa ameshapewa bahasha na ndio maana amefanyia figisu Simba kuweza wameshindwa kuchukua ubingwa.
Ukiwa na timu nzuri lazima ushinde popote, na Simba timu anayo nzuri sawa, lakini ukisema kwamba refa akapewa bahasha, inawezekana kwa upande wao yakawa ni maoni yao, lakini VAR ndio imetuonyesha vizuri kabisa kwamba ilikuwa ni clear offside. Kama ni red card, na niona red card imetoka, labda kama kuna shida nyingine, ila mimi kwangu mimi mchezo ulikuwa sahihi, refa akachezesha vizuri.
Kingine watu wanasema changamoto ya uwanja, umezoea Benjamin Mkapa lakini leo umechezea Amani Complex. Wewe unaona ni shida kwako?
Dada, kauli yangu ni moja tu, ukiwa na timu nzuri utashinda uwanja wowote ule, sawa? Kwa hiyo leo mai wetu alikuwa anacheza fainali, asisingizie kwamba ni nini, kama ni asisingizie ni uwanja, kama ni uwanja, kwa nini amepata goli moja? Timu anayo, lakini RS Berkane ni another level.
Kingine tena Mwamposa tayari ameshatoa mafuta lakini bado. Mwamposa unamzungumziaje?
Sasa ukizungumzia kwamba swala la Mwamposa, sasa inawezekana Mwamposa alikuwa sahihi, lakini ukija kuchanganya imani, ushirikina na vitu vingine huwezi ukashinda. Kwa hiyo Mwamposa inawezekana kwamba atabiria vizuri, lakini kutokana na kwamba hata wamechanganya, kwa hiyo lazima ufungwe tu, huwezi ukachanganya giza na nuru.
Asante sana. Neno la mwisho kwa mashabiki.
Neno la mwisho ni kwamba kombe wamepoteza, watarajie kukosa, hawapati kikombe chochote na hatuchezi na ubingwa tunachukua.
Asante sana.
Asante.
Asante sana. Wewe ni shabiki wa Yanga anakuambia hatuchezi, Simba kakosa kombe leo. Asitarajia kupata NBC na mechi hatuchezi.